Ili swala tutafanyaje?
Ndio maana nimekuita tuzungumze.
Akili zote mimi nakuachia wewe.
Lakini halo mpaka tukua na ndugu wote wakusanyike ndio tulimalize.
Sasa sikiliza. Kule wewe utaniwakilisha mimi, sawa?
Sawa. Sawa sawa.
Sikubali. Ule msiba wa mkwe wangu lazima niweke nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Nimekuambia ule msiba hivi. Lazima uje nyumbani kwangu hapa.
Hata mimi nataka nikushauri hivyo hivyo. Kwa sababu yule ni mtoto wa dada yako kabisa.
Ndio.
Uwezi msiba ukakaa kwa wanaume na wakati wewe mjomba upo.
Sikubali, na kesho lazima nipe. Wasiponipa nitatembeza mapanga.
Sasa 5,000 5,000 za naweza nini?
Sio 5,000 5,000 bwana.
Sasa wewe unataka uende kule, wewe nenda kapambane shemeji, nani mjomba upewe vitu vyako. Msiba wako ni ulete nyumbani. Sawa.
Alafu na mleo
Unatoa 5,000 5,000 5,000. Wewe una hela sana.
ndo unataka kununulia simu. Tutamaliza vocha bila kuongea neno.
Unasema.
Nasema hivi, leo na kazi zito. Kaniandalie ungo wangu ule, weka kila kitu, naenda kwenye kikao.
Kwa hiyo pale niweke nini nani?
Vitu vyangu vyote.
Eh?
Vitu vyangu vyote vile. Haya.
Jamani wana ndugu, mimi nimeingia kuosha maiti lakini nimekuta moyo haupo.
Sio kweli. Wewe daktari au wewe nani? Sasa kweli unakufaje moyo? Umejuaje kama mwili hauna moyo?
Mimi ni muoshaji, nimeingia kuosha ule mwili lakini moyo nimekuta haupo, umetolewa.
Bwana, kama umechukua wewe moyo sema.
Mimi moyo sijauchukua.
Kama umeenda kwa mambo mawili sema.
Mimi ni muoshaji tu.
Umekuta maiti ilifunikwa au imefunuliwa?
Ilikuwa imefunikwa, nimeifunua na naiosha nakuta moyo umetolewa, haupo.
Naomba moyo mwanangu.
Nani?
Naomba maiti ya mkwe wangu.
Mimi pia nina haki ya kumzika mkwe wangu.
Ah.
Kwa sababu yule ni mke wa mwanangu.
Una haki ya kuzika wala kumnyofua moyo.
Mimi sikunyofua moyo.
Kumbe.
Umeelewa vizuri?
Wala semaje?
Huyu tumemuita tu ni muoshaji. Tumemuita aje kuosha mwili wa marehemu.
Basi wewe mama ndio moyo.
Wala sijachukua moyo. Nimekuta tu mimi nimeenda kuosha maiti, kuangalia nani, moyo haupo.
Naomba maiti. Sasa mjomba. Mimi nataka naongea na watu wenye sio wewe. Kofia kama
Mimi siwakabidhi mwili kwa sababu huyu anasema mwili umetolewa, umeondoka na moyo. Mimi hapo unanipa. Mimi ni mtu mzima mwanangu, najua. Huyu mzee bwana si bure.
Nikakwambia nimekuta moyo mimi haupo.
Na huyu mama huyu.
Haupo.
Ah, hamna.
Kumwenda mwanangu.
Haupo, haupo.
Huyu muoshaji.
Unanyofua moyo wako.
Bibi toa moyo.
Wala nakwambia.
Unanyofua moyo wako.
Wala.
Kumwenda mwanangu, bibi kaitwa na yeye.
Unanyofua
Tena. Mwanangu, huyu bibi sisi ndo kamleta jikosha mwili. Mimi mtu mzima nishajua. Wanalao jambo. Katoeni ule mwili uondoke nao.
Ndio.
Katoeni mwili uondoke nao.
Ndio.
Nasema hivi, kachukua mzoga mkwa wako uondoke.
Unaona?
Basi fanyeni ndio nendeni.
Nendeni mchukue. Nendeni.
Mbona tuzungumze?
Nendeni. Katoeni.
Nenda wewe kaka, umenyamaza.
Kaa chini mwanangu, sio kaanguka. Kaa chini.
Nitakwenda kwenye hiyo uno.
Najijua mwenyewe.
Ha. Mmekula viungo vya mko wangu.
Mimi nishakwambia chukua mzoga mkwa wako uondoke. Maneno mengi sitaki.
Na mboga kula leo mchana.
Kikao vibaya tayari nitakutafuta.
Sawa sawa. Mchawi mama.
Si nimelisi kwako?
Leteni bwana umwili.
Kwani mzito?
Wow.
Tieni hata kwenye kiroba ondoke nao.
Unaona hiyo? Unaona mnapo? Haya, yani binadamu unaona binadamu akili. Sana.
Sasa mfanyeje?
Sasa nataka niwaambie yule marehemu
Kazike, tukijisikia
mmetaka mtazika, mkitaka basi. Basi.
tutafikiria vile vile. Hautafune mwanga mkubwa.
Mama, mimi masuala ya masharti mimi ndio nilikuwa siyataki kila siku.
Mwanangu, wewe subiri. Siku mbili tatu utajua jibu. Mimi nikichomleta bwana kuja kung'ang'ania maiti hapa ndani.
Sasa utajua tukae tarudi.
Wasiwasi, nyamaza, niachie mimi mama yako. Hapana, kaa pembeni.
Sasa mnakuja mnapiga ngoma manake nini?
Hizi ni mila zangu.
Ila gani bwana?
Mtoto tulia. Ninachokitaka mwili wa uso wangu ninaondoka nao leo hii hii. Huna la kuongea.
Ongea naye sasa.
Twende wanangu tushauriane.
Mila gani? Hizi mila babu. Tunafanya ngoma.
Kwani hao wamepotea njia?
Kuwa na akili kila wakati.
Sasa mbona unanipiga unielekezi vizuri? Wamepotea nyumba.
Wewe unajua kuna msiba ndani. Hao tunafahamu hao. Sasa unakuja hapa unakuja kupiga.
Nimemwona huyu tu kina marehemu.
Mume wake gari kila siku mnakataza kuniambia kama ni mume wako.
Mjomba, mbona unampiga?
Shit. Gari. Babu. Hivi una adabu?
Sasa utapigaje
Nipi?
Una adabu?
dada lakini?
Wewe.
Kwanza niambie ndio aenda balaa.
Mjomba basi.
Wewe na ukui.
Nipishe.
Na shida.
Nipishe.
Hebu tulia, ukiwa mkubwa unatakiwa na busara. Nipige mimi kaka watoto.
Semaje? Hebu niambie samahani mjomba. Niambie samahani mjomba. Hebu ngoja ngoja ngoja. Ngoja.
Pigane.
Ngoja ngoja.
Jamani, mimi naona muda
Sema. Sema mjomba.
Samahani mjomba.
unakwenda. Tunataka tuzungumze.
Samahani mjomba. Hebu lete mdomo wako, lete mdomo wako, lete mdomo wako.
Samahani mjomba. Mjomba basi.
Mume wangu.
Lete mdomo wako nimekwambia.
Mume wangu.
Mjomba samahani.
Njoo mume wangu.
Mbona mama?
Samahani, samahani.
Niachie. Niachie.
Naomba tuzungumze.
Niacheni, niacheni kwanza.
Basi mzee Zito.
Niacheni.
Basi mzee Zito. Tulia, tulia, tulia.
Wewe ni mwisho.
Basi, basi.
Msamehe.
Heshima kijana wako msamehe.
Msamehe. Ame.
Ndio unataka nini sasa?
Basi.
Utanipiga mimi tu.
Basi niweze msamaha na wewe.
Basi msamehe mtoto.
Nataka mdomo wako. Nataka mdomo wako.
Basi, haya.
Haya, ongea.
Nataka mdomo wako.
Basi mzee Zito.
Nataka mdomo wake.
Mzee Zito basi, basi.
Au nataka mdomo wake.
Basi. Basi.
Au ndio mjomba wewe.
Jamani, basi Aisha msamehe basi, tukae tuzungumzie swala la msiba jamani.
Sitaki mtu wote aongee tena.
Mume wangu.
Chini. Kaa chini.
Amesema.
Wewe.
Bwana usinichanganye mimi.
Mwenye kutaka kuzika yote aje kukaa hapa sasa sasa. Yaani kaka leo bwana suti.
Tena vibaya tuvue.
Ni bwana ni asili yetu tu kuvua bwana.
Wapeni kanga. Wapeni kanga. Saa 7 mchana tunazika.
Lakini vua vitu kuvua mzee.
Basi lakini ninachotaka mimi sitaki maneno mengine tena hapa. Ninachotaka sasa wewe. Wewe.
Naye mwache mtu unaona unakuwa kama mzee. Umekaa kimya tu hapo. Hata kuongea.
Jamani, yote tisa lakini kumi lazima tuondoke na mwili wetu.
Ndugu zangu, Sasa sasa twende kwa msiba kuta, ila ukiangalia muda wangu hapa naona kama vile muda wa kuzika ushafika. Kwa hiyo nipate kama tena kama wawili tuwasaidiane kutoa yule marehemu kule ndani tuende kwa stiki. Naomba mje na viwili. Twende. Twende wewe. Amka.
Hebu makoti naye nendaga huko.
Amka na wewe. Wewe mnyamaza.
Baba. Wewe unataka ufundishe.
Alikuwa anauliza makaburi yetu.
Nyamaza. Subiri jeneza ikapelekwa ya kwenda.
Maana tuna makaburi yetu ya mila.
Mwanangu si unyamaze. Wewe tulia.
Tena wewe hata ukaa hapa katika uwanja huu. Nimekuheshimu.
Maiti hakuna ndani ili kukuta imeng'ong'a.
Semaje? Zito. Tunaomba utueleze ukweli. Kumbe kuzunguka kote kutushikia mapanga, kutupangia masharti ya mazungumzo, kumbe ulikuwa na nia hii ya kutueleza swala hili, si ndio?
Nilikuwa mtuma timtimu hapa, nimewatuma watu wengine maiti.
Baba msalie mtume, muogope Mungu wako wewe. Baba wewe mtoto utamtoa.
Sasa maiti muda wote ilikuwa ndani.
Naomba mwili wa mkwe wangu Zito nikauzike.
Sasa unaniambia mimi
Naomba mwili wa mkwe wangu nikauzike.
Ushaambiwa haupo.
wamekuja kuiba wao bwana.
Michezo unayoicheza kwangu ni midogo sana na nyepesi. Nilishakugundua nia yako na lengo lako. Na ndio maana ulikuja nyumbani kwangu kindakitaki kwa fujo kutaka mwili. Kumbe ulikuwa na nia yako, si ndio? Mimi naomba mwili wa mkwe wangu nikauzike Zito. Na kuheshimu.
Na mimi usinifanye mimi nikabadilisha roho yangu.
Zito, na mimi nitabadilika sasa.
Leta mwangalie wangu.
Sijali lolote.
Leta mwangalie wangu.
Sijali lolote. Na safari hii ikiwezekana nitamshika mimi uongeaji wangu. Nakwambia Zito, naomba mwili wa mkwe wangu nikauzike. Zito, naomba mwili wa mkwe wangu nikauzike nakwambia.
Wewe mama, wewe mama wewe.
Nakwambia Zito, naomba mwili wa mkwe wangu nikauzike Zito. Nakwambia Zito.
Nendeni bwana.
Mwanangu,
Usiondoke bila mwili wetu hapa.
nisikilize mwanangu. Huu mchezo mimi nimeshaujua. Mimi mchezo huu nimeuanza tangia na miaka 3 na nikachanjiwa mwili mzima. Sasa nitakufurahisha. Nakwambia nitakufurahisha.
Yeye kazaliwa nao. Yeye kazaliwa nao.
Kelele nakwambia. Nitakubaba kibao mimi.
Pige mama wewe.
Jamani, nyewe ugomvi wa nini sasa?
Nendeni.
Hatuendi.
Nendeni.
Wanga wakubwa.
Hata nyie wanga.
Ona huyo anafuata.
Nyie ole.
Na nyenye pia wanga.
Hivi koje?
Sina cha.
Hapo mama wewe na mwanao huyo.
Kimtio mtio unaongea naye basi.
Nini? Mtaitoa nyie.
Nenda na mikono.
Mama wako tola.
Alikuwa alafu mtu
Mane. Hawa watu wamekuja hapa. Hapa. Ili tuweze kuzoea nao, tunatuma watu. Ili nikafishe.
Nenda mjomba, maana hapa ni wameongea hadi basi.
Mungu kwa zile fujo ilikuwa wanaleta hapa ni njia ya kutuzuga sisi, watu wengine ndio kuiba maiti. Lakini waacheni.
Labda usizikie maeneo haya. Kisikia maeneo haya mtakuja kusikia mimi nimekufa, wameniua. Sitokubali maiti ya mkwe wangu mimi wazike mimi bila kuwepo.
Na kusema kubadilishwa.
Maiti imeibiwa.
Unasema.
Maiti imeibiwa ndani haipo.
Kasema.
Maiti imeibiwa.
Sasa kanga pilisa nini na wakati kule tumefunika shuka.
Nimevunja tanga la msiba hapa. Kila mtu arudi nyumbani kwake.
Hivi ndugu zangu, nyie hili jambo mnalichukuliaje?
Yani wacha tu, yani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Sina hata la kusema.
Na hili jambo limeshakuwa ni hatari sana, na tukiendelea hivi tutaangamia wote.
Kilomo tutamwambia nini? Maana alitegemea jana tumpelekee apate kunywa hiyo damu. Leo tumetoka msibani tunaambua maiti imepotea.
Ila mimi nawazo. Wewe si mkubwa masikio kule. Jaribu kufuatilizia kaburi baada ya lingine. Ujaribu kufukua huko kote, labda wamemfikia tutampata.
Alafu na kitu kingine, wewe si pia si mkuu wa machinjio kule, fuatilia machinjio yote ujue, ili tupate kujua jinsi gani tutaanza wapi ili kwenda kufuatilia hiyo na nili tumfahamishe Kilomo, vinginevyo tukiendelea kuchelewa tutaangamia.
Basi hapo mmeongea, na mimi kwa sababu ni mtaalamu hasa wa misukule, nitafuatilia juu chini nijue kama amewekwa msukule au itakuwaje.
Kwangu mimi hata na msiwe na shaka, maana mimi si ndio mkubwa machinjio, basi nitafanya juhudi zangu zote zile mwanzo hadi mwisho mpaka nijue, na nitakapojua tukikutana tena nitakuja kuwapatia jibu sahihi.
Basi tusipoteze muda, tuende tufuatilie hayo mambo. Kesho kutwa tukikutana tuwe na majibu ya kutosha.
Sawa.
Mwanangu, mpaka dakika nimevurugwa mamako, hata sijui nifanye nini. Kama unavyoona mwili ulivyotoweka katika mazingira ya kutatanisha. Unafanyaje mwanangu?
Yaani mimi hapa ndo nimevurugwa kabisa, akili haifanyi kazi. Unajua mama, ili swala mjomba wake Atukae anahusika moja kwa moja. Kwa sababu gani mtu aweze akaja tu hapa anadai mwili, anazungumza maneno ya ajabu yasiyofaa? Mimi ni mke wangu. Na mimi ndo mwenye maamuzi ya mwisho kusema Atukae azikwe hapa ama azikwe kwao. Lakini yeye anatumia nguvu. Sawa, tumempa mwili. Bado tena anatuambia mwili haupo. Hili swala hapa hili mama unalionaje onaje?
Mwanangu, mimi nilijua tu kitendo cha jana yule bwana kuja hapa kung'ang'ania ule mwili na kufanya fujo kuforce ule mwili auchukue. Nilijua kuna kitu tu, na ndio hiki mwanangu kilichotokea. Mwanangu, nimekuita hapa tushauriane jambo. Wewe ni kama mlisi wangu. Tunafanyaje? Lazima tufanye chini juu ule mwili urudi.
Ama hilo wazo zuri. Lakini mbali na hilo wazo, tukae tukumbuke kabisa Kilomo anatudai. Na Kilomo hawezi kutoa nguvu ya uchawi pasipo kupata mwili wa Atukae.
Ndio.
Lakini pili, kuna watu wanatoka mikoani kuja hapa kununua nguvu ya uchawi kijayo. Kilomo nafikiri anaweza katoa uchawi pasipo kula mwili wa Atukae.
Hawezi, na itakuwa tatizo kubwa.
Mimi wazo langu moja. Nitatumia nguvu zangu kama mashoka, mapanga na ulijali wangu nilionao. Tumfuate mjomba wake Tukae. Hata kama mwili ameufikia, tufukue tupeleke kwa Kilomo.
Mwanangu, wazo lako langa. Silaha ndani tunazo. Twende nikaandae silaha zangu.
Shikamoo.
Unasema
Shikamoo.
balaba.
Washangazi, nakwambiaje? Wewe na mmeo, mchezo mlionichezea mimi kwangu ni mdogo sana. Na mimi hapa hivi unavyoniona nimeshamuupua tayari kakangu. Kwa hiyo basi, nyie si mmeanza, mimi nitamaliza.
Kwa una mimba ndogo ina miezi mingapi?
Shangazi, mimi sijaongelea mambo na mimba. Sina. Nakwambia mchezo ulioucheza wewe kwangu ni mdogo.
Nimekuelewa. Unajua wewe unasahau. Nyumbani unapajua na mimba ndogo, unalala barabarani kweli? Kama ulitaka dawa ili mimba isitoke, si ungekuja nyumbani hata na mjomba wako pia ajue. Wewe adabu huna na akili pia.
Bamia 300, nyanya 500 kwa 1000.
Hebu nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Huyo mwanga mwenzio yupo ndani huko.
Hamna shida tena kufunga hizo hapo 500.
Wewe msukule wewe. Hebu nisikilize kwanza. Nitakunasa kibao wewe. Usiniektie wewe. Utasikia vizuri sasa hivi. Nakuuliza hivi, mwanga mwenzio yumo ndani, mchawi mwenzio yule mumeo yupo ndani humo?
Mume wangu
Ndio.
ametoka.
Kaenda wapi? Kaenda wapi?
Kaenda kwa mzee Gulamali.
Sasa nisikilize vizuri. Mimi nimekuja hapa nimemfuata yeye. Sasa nakuachia ujumbe. Akija mwambie mimi nilikuja hapa. Nimekuja kufuata jibu hili moja kuhusu mwili wa marehemu. Mmefikia wapi mpaka sasa hivi? Umesikia wewe?
Yeye kama anakudai hamna neno. Wewe niambie tu anakudai shilingi ngapi?
Wewe ndo ndote, hebu nisikilize vizuri, nikusikilize wewe, unisikilize nikwambie. Pengine mmeshamtafuna yule marehemu, mmeshaongeza mtaji. Umesikia? Sasa mwambie nimekuja hapa nataka kupata jibu hili moja. Mmefikia wapi kuhusu marehemu? Umesikia? Mwambie mumeo nilikuja hapa.
Nimekuelewa. Ila hilo hamna shida, mimi najua kukata. Ukinua nitakukata kati ya.
Wewe bado kutafunwa nyama tu. Yaani hapa naongea na chizi kabisa. Hebu kwenda huko.
Basi jamani. Vitu bado sipendagi kukaa hapa. Yule anasumbua kama nini? Kama msiba ushatokea umeshatokea. Lakini mimi nishachoka, ndio maana sipendagi.
Zito. Umefuata nini kwenye himaya yangu? Naelekea nimekufurahisha sana eh?
Nimekuja. Wewe unajifanya mjanja sana, umeiba maiti ya mjomba wangu.
Mimi ninakwambia unajishuku na unajihisi.
Ndio.
Nakupa siku 3 Zito. Nataka mwili wa mkwe wangu niuzike.
Hata mwaka mzima unipa. Mwili wa mke wako hupati, ila wewe utanipa mwili wa mjomba wangu.
Kumbe wewe unijui vizuri eh?
Wewe unajua vizuri.
Mimi ndio Dama.
Ah.
Nitakufurahisha.
Basi. Basi kama wewe ndio Dama, mimi ndio Zito.
Tutapambana.
Zito. Jitu lenye roho mbaya kuliko malaika motoni.
Sijali na wala siogopi.
Wewe.
Nini?
Wewe.
Nini?
Wewe. Sasa subiri usiku wa leo. Kama nyeti zako utaziona.
Sio kweli na uwezi hata siku moja. Subutu uone. Nataka mwili wa mkwe wangu niuzike.
Na mimi nataka mwili wa mjomba wangu. Naitwa Zito. Ukanda huu wote wananijua. Sishindi na mtu mdogo kama wewe. Na sishindi na mwanamke wakati ukikojoa na chumaa. Huwa unabishana na mtu anayekojoa anarusha mkojo paka kule.
Haijalishi kama anachuchumaa nikikojoa ama nasimama wima. Hilo silijali na wala siliogopi. Umesikia? Mimi ndio Dama, tutapambana pamoja na wewe unasimama wima.
Utaona. Kama una uwezo wa kuweza kurusha mkojo hapa paka kule, utaona.
Itajulikana hapo. Mimi nimeshakwambia nataka siku 3 nikupe wewe, nimeshakupa siku 3.
Siku tatu nyingi nikwambia mimi nakupa siku moja tu.
Unajifanya jeuri eh?
Unajua
Utanijua kama mimi mtoto wa kike au una jinsia mbili.
hauna lolote.
Mimi ndio Dama, nitakukomesha.
Mama. Mama.
Oh.
Na mpaka sasa hivi. Asubuhi. Salama, shikamoo. Unaumwa? Ah, pole. Sasa mimi naelekea chini kule kuchimba mchanga wangu. Kwa hiyo kwa ajili ya kujenga ile banda la kuku. Akija kwa nyumba, mwambie atanikuta kule. Jana nimpe 2000 yangu nikategemea atakuja kuniamsha twende wote. Ananitia uno. Ndio maana mkataga makofi. Sawa mama. Ah, baadaye.
Kumwenda mwanangu.
Mama naye bwana. Mshuani maneno.
Mwanangu, sasa muda umeshafika uoe. Unatakiwa kuoa mke mwingine. Muda umeshafika na ushapita. Tangia ufiwe.
Lakini mama, kwani tusingesubiri mpaka 40 tukae iishi? Alafu tufanye hilo jambo.
Sasa unasubiri 40 mwanangu.
Huyo marehemu umemzika?
Unajua tusije tukawafumbua watu hapa kijijini masikio wakajua kinachoendelea. Kwani tusingevuta subira hata miezi miwili mitatu tufanye hilo jambo.
Mimi ninachokwambia sasa hivi wakati wa kufika wewe, wakati wa kuoa wewe umeshafika. Cha msingi utafute mke uoe. Mwanangu, taratibu na mila zetu tunazifahamu. Huna usichokijua, yote unayajua. Sasa sioni tunabishana nini mimi na wewe mwanangu.
Kwa kuwa sipendi kukukwaza mama yangu, nitalifanikisha.
Hilo ndio neno la faraja. Haya.
Kibanda hili nataka nilipunje hili. Maana nilikuwa na kambuzi kamoja tu nimekauza juzi. Sasa bora niweke kuni tu hii. Umeona? Niambie ndongo.
Hivi wa kunyumba mbona unadharau sana?
Kitu gani tena?
Unajua umenyeuzi sana. Yaani ungeniambia tu bwana, ndugu yangu nina shida ya shilingi 2000, nisingeshindwa kukusaidia.
Unajua mimi nikwambie jambo. Jana ile uliponipa hela tu nikajikwaa, umeona kidole hiki? Basi nikapata maumivu hapa mpaka leo nikashinda kuamka. Umeona? Lakini hebu tiache hiyo. Mimi nataka niulize jambo. Kila nikijaribu kusikuti naona akili yake sawa. Wewe kwa nini una siri gani wewe? Maana mwanamke wa kwanza umemuoa. Sawa. Nilikuwa nakula sana mapela, kafa. Watatu alikuwa ananipikia magimbi yule. Kafa. Wa nne hiya kapotea. Hatujanzika. Sasa wewe hebu nipe kasiri kwanza. Maana wewe rafiki yangu anda refu wewe. Umeona? Hebu nipe kasiri kwanza.
Kazi ya Mungu. Wewe hujui mtu akifa ni kazi ya nani? Baba yako yuko wapi? Mama yako je? Ni kazi ya Mungu.
Sawa, mimi sijakataa hilo njomba. Mimi sijakataa. Tatizo kufa kufa sasa huyu kapotea sasa. Umeona? Wewe kwani unanificha ficha? Hebu niambie kwanza huku. Huko salama huko huko. Haya mambo ya siri usalama huko. Wewe niambie tu, mimi si rafiki yako mjomba.
Unataka kujua? Muda bado. Ila muda ukifika utajua. Ila baki kujua kwamba hii ni kazi ya Mungu.
Unaniweka weka mafumbo tu mafumbo tu.
Natumia mimi mpaka nijue. Alikilikia nini?
Vipi shoga yangu, hatuonani, hatutembeleani, hata madukani hatukutani kweli? Ndoa ndoana.
Hiyo ndoa yenyewe ili mradi tu sasa.
Hebu kwanza tukae chini tu. Shoga, vipi, niambie maisha ya ndoa huko yanasemaje?
Mwenzangu, ili mradi tu. Si unajua tena ukishaolewa unakuwa huna hata la kuongea.
Kivipi yani, sijakuelewa.
Yaani wewe acha. Kwanza hiyo ndoa yangu. Huyo mume wangu mwenyewe ana masharti wewe. Yaani akienda kununua hiyo nyama, akirudi ananiambia pika hii nyama. Haniwekei masharti sijui usile sijui mimi sijui kata finyango ngapi sijui nini, hapana. Ila sasa anakwambia ibandike. Ile unaibandika tu anakwambia hata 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 iipue na ule ukali wake. Basi naipua. Inaliwa hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mbichi, damu zinachilizika. Sasa ukitaka kuuliza mkali. Kwa hivyo hivyo tu mwenzangu, naishi hivyo hivyo. Unakuta muda mwingine tunasonga ugali, Mimi najua kwa sababu tuko pale wawili na wale ule mtoto wa kaka yake. Basi tunasonga kaugali ketu nusu. Anakwambia pika ugali kilo 2. Napika ugali kilo hizo 2. Ukishapika ile hujafanya unatoka nje, ukirudi ndani ugali umeisha. Tukilala usiku kama vile yani sielewi. Alafu kuna siku na siku. Siku zingine utakuta anashuka kitandani na alala zake chini. Kama Jumanne kadhaa hivi. Kuna Jumanne ya kwanza ile kipindi Moroso, nakumbuka nilala siku ya Jumanne. Huwezi amini siku ya ndoa lakini alilala chini. Wiki iliyofuata tena Jumanne kalala chini. Kwa na sijui ni taratibu, yani nahisi kama mshirikina, sijui ni mchawi, mimi hata sielewi.
Ingekuwa kwa ndoa yako ya zamani ningesema labda akakuchoka ndio maana analala chini. Lakini ndoa mpya.
Ani wewe acha.
Nikimaliza kufanya kazi zangu nitakuja. Tuongee vizuri.
Sasa ataniruhusu kweli? Hataki hata wageni, watoto wasiowaelewa mwenzako.
Natumaini ataturuhusu tuongee.
Au nikwambie kitu, mimi nitajifanya nakuja huko kuchota maji bondeni huko kisimani. Kwa hiyo nitamuaga. Nitamwambia nenda kuchota maji, akikubalia haya.
Basi sawa.
Tumekuja. Tunahitaji kuonana na Kilomo.
Kilomo! Kilomo! Kilomo mwana uchawi. Kuna ugeni umefika. Nakuomba uje. Unahitaji kuongea na wewe.
Tase! Tase! Nimekuja Kilomo. Nimekuja na mwanangu Kumwenda. Nimemleta, tunaomba baraka zako, mbariki mwanangu aweze kupata mke mwingine. Naomba unisaidie kwa hilo.
Sana Kilomo, naona kwa baraka hizi mwanangu atapata mke mapema tu na mimi nitakuwa mwepesi kukamilisha mambo yangu. Sisi tunakwenda.
Sikieni. Kibuyu hiki kinahitaji damu. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tunahitaji damu kuweka humu, na msifanye makosa kama nilivyofanya kwa Atukae. Makosa yale bado yako pale pale. Umesikia?
Tetesi, hali si shwari
Nini tena?
kuhusu mkeo Mbea. Habari zako zote ninazo, sio unielewa kuwa sisi tutakuwa mbichi au wewe. Kwa hiyo kuwa naye makini. Na nimekuja hapa kwa sababu gani? Hili jambo kabla halijafika kwa mkuu, tuongee mimi na wewe. Sio unielewa Tetesi? Kwa hiyo mkeo tumtoe kabla halijaja.
Wahenga wanasema mzimu likujualo halikuji likakuisha. Sasa hilo kwangu mimi limeshakwisha. Ondoa mashaka.
Sawa.
Hivi mwanangu una akili wewe? Mambo ya ndani. Tunafanya mimi na wewe ndani. Siri za ndani unazitoka na kutangaza nje. Umefunzwa wewe kweli? Hivi wewe kweli umefunzwa unyagoni, eh? Unajua ni pesa gani zilizotumia mimi kuoa mpaka kuleta hapa ndani? Unakuja kunidhalilisha nje, unanianika, unanivua nguo, mimi naonekana sina thamani tena. Unyagoni wewe. Unakuwa akili gani, eh? Wewe. Sasa sikiliza nikwambie. Haya tena. Nikiyasikia tena utajua mimi ni nani. Sitaki makelele hapo nje, sitaki makelele, utulie.
Nyemo, unajua wewe ni msichana mrembo sana. Kwa hiyo hata nilivyokufuata siku ile nikakuelezea ya moyoni, nilitegemea kwamba nitapata majibu siku ile ile. Lakini toka nimefiwa na mke wangu bado na mawazo, sina amani, nimesika. Nikaona nikufuate wewe ili nipate faraja na kumsahau mke wangu. Maana katika wanakijiji wote wasichana hichi kijiji, kwa kweli Nyemo una vigezo vya kuwa mke wangu. Kwa hiyo nimelifuata lile jibu ambalo uliniambia leo tena. Kwanza unajua mamangu anakupenda sana wewe. Yaani mamangu anakupenda wewe. Sijui utafurahi kiasi gani.
Sawa. Mimi nimekubali kuolewa na wewe.
Yee, Nyemo. Ah! Yaani nashindwa kuamini.
Amini ndio nimeshakuwa wa kwako.
Labda nikuahidi kitu. Unajua wewe Nyemo ni mnene sana. Kwa hiyo ukija nyumbani pale, jinsi mamangu kwanza atapofurahi ninavyojua anavyokupenda. Utakula nyama, utakula vitu, yani vitu ambavyo wewe unatakiwa uwe Nyemo kweli wa kumwenda. Eh? Lakini nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Mimi nahitaji siku ya Jumamosi inayokuja nikuoe.
Mbona mapema sana?
Si kwa sababu nakupenda. Mimi nakupenda ndo maana.
Basi hamna shida.
Kweli kabisa.
Mimi niko tayari.
Basi naomba ujiandae. Mimi hivi leo nikitoka hapa namfuata mzee Nantema, ndo mshenga wangu yule. Unajua hata mke wangu marehemu alikuwa mshenga wangu.
Babu.
Nitamwambia mzee Nantema aje amalize kila kitu.
Kwenu pale utaonana na ndugu zako. Jumamosi unakuwa mke rasmi wa Kumwenda.
Haya basi mimi sina
Kweli.
Mwenzako hapa nilipo nina hamu ya kunywa damu na kula nyama.
Damu tena. Na kushangaa wewe.
Unanishangaa kwa lipi? Kwani mtu kutamani kitu ni ajabu?
Sio ajabu. Wewe siku yangu kuja mapema chakula yako chakula, alafu unaanza kunywa damu.
Siwezi kuipatia chakula ili hali si zamu yangu.
Utajijua mwenyewe. Siku hapo utakuja kutia aibu hapa kijijini.
Habari. Habari yako? Ulikinigomea hadi mkono. Basi nipeni na mimi damu hii, nasikia damu mara nyama. Nipeni basi kidogo.
Damu ipi uloisikia wewe? Habari za damu umezisikia wapi?
Nilikisikia nilikutoka huko. Nasikia mara damu, mara nyama. Nikaona kama kunoga kunyonya hapo pasingo. Umeona?
Ifwe kazi ya umbea utaiacha lini?
Yaani huyu mwanaume wewe, yaani kijiji kizima kinakujua wewe mwanaume mbea. Vitu vya watu, sijui nini. Haya, kilichokuleta hiyo nyama na damu umesikia wapi?
Basi tuache mada hii. Mimi mdogo wako nampenda huyu.
Kwa nikusaidiaje?
Ngoja basi nimalize kwanza huku. Mimi nampenda huyu. Kila nikimwona moyo unaenda. Basi nipe jibu langu huyu.
Tuondoke, ana jipya huyu.
Nikiniachia nyumba peke yangu.
Hatunayo.
Dada nyingine hii. Lakini nishasikia damu hapa. Sikia nyama hapa. Mbona kuna kitu hapa?
Kumwenda. Unajua hata siamini kama umekuwa mume wangu. Mimi nilikuwa najua unafanya masiara.
Unajua wasichana wa kijiji hichi wengi sana wameshazoea kuogopewa. Lakini mimi huwa nikimfuata msichana huwa namaanisha kwa maana yangu hiyo. Ukweli mimi nilianza kukupenda muda sana. Lakini nimhofia mke wangu, sikutaka kuangalia msichana mwingine zaidi. Wewe ujue ni msichana mzuri mwenye sifa thabiti kabisa.
Unajua mimi nimefurahi. Nimefurahi sana. Mimi sijui najiona kama malkia hivi yani, sijui najiona.
Wewe nafikiri mimi na wewe tumefurahi, ila mama ndo amefurahi zaidi. Mpaka nafikia hatua anasema penda sana nyemo kuliko wewe mwanangu ulokuzaa.
Hata siamini unavyoniambia hivi kwamba kutana na mke ambaye ni kama
Kweli kusema jasiri huwa asili yake ni kuweza uasili, lakini siku zote mchimba shimo kwa mwewe huwa anaangalia upepo tu kwa kuwa kama umoja ngoma. Wewe hodari.
nimefurahi mimi kumpata mkwe kama huyu. Unajua ni wachache watu wa sasa hivi wana shida. Hadi ananiulizia mimi kwa ananipenda mimi kuliko wewe mtoto wako.
Kinachotakiwa kwa sasa hivi sasa tumalize na mila, kwa sababu sisi tuna mila, unajua tukifiwa tunazika, tunafanya mila. Kwa harusi nini, tukifanya shughuli tunafanya na mila. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatuzunguka sisi katika ukoo wetu kinakuwa huwa tunafanya na mila. Hii ndoa yetu inatakiwa ibarikiwe na mila. Kwani nyinyi kwenu mfanyaje mila?
Si hatuna hizo vitu, lakini kwa sababu nimekubali kuingia kwako kwenye familia yenu, sina jinsi, nitasikiliza maelekezo yenu.
Wewe nakupenda wewe, umefanana na sungura.
Kila siku naifananisha na vitu vipya, mara balala, mara sungura.
Unajua wewe ni mfano ama mfano wako wewe viumbe vilivyo vizuri na vinavyovutia katika jamii.
Kwake sungura anavutia.
Sungura kwanza mjanja, pili ana ucheshi wa aina yake. Ushakuwa na sungura akicheka. Nataka nikukumbushe kitu. Siku moja nilienda kisimani, nikakutana na binti mzuri, akawa amebeba ndoo. Ghafla wakati anapanda kilima akateleza, nikatoka juu ya bonde nikamkumbatia nikamkamata. Basi alichukia mimi nilivyomshika. Kwa nini kanishika? Kumbe mimi nilikuwa na stili tu maisha yake, maana angeanguka angeumia. Niliporudi nyumbani nikamwelezea hii story ya bibi. Bibi akaniambia, yeyote mwenye kuonyesha chuki ya hali ya kwanza yule anakupenda. Leo nakumbuka ule usemi wa bibi kwamba unajua ni nani? Ni nyewe.
Hata ulivyokuwa unasimulia tu nimejua kama unasema mimi. Kwani mimi unajua sikumbuki?
Kweli.
Nakumbuka sana.
Sasa kinachotakiwa hapo sasa hivi ni kutafuta dume wa mama. Tukutafute kidume kutwa mara tatu.
Sawa, lakini inabidi tutangulize
Umenielewa? Kabla ya mswaki kutwa mara tatu. Kabla ya maji ya kunywa mchana kutwa mara tatu, na kabla ya jioni kulala kutwa mara tatu.
Nimekuelewa, inabidi hapo tutangulize Mungu na tunamuomba Mungu na yeye atusikie, basi kila kitu kitakuwa sawa.
Maziwa ya nafsi ni mapendeleo kwa binadamu, lakini moyo wa mtu ukiwa una upendo, basi kila mja atakuwa anatabasamu anakupenda mke wangu.
Hamna shida, nimekuahidi mapenzi ya kweli yanatoka moyoni na nitakuja kutoka chini ya uvungu wa moyo wangu.
Yes. Sasa mimi naenda shamba kumalizia kile tanuru. Hakikisha mboga leo yasikose katika mapishi yako.
Napika.
Eti. Mwana usiku.
Vipi mipango yetu tunakubaliana? Naona siku zinakwenda.
Mama, si bado hata siku 7, si mpaka 7 tumalize.
Siku 7. Siku 7 unazitaka siku 7 za aina gani? Eh? Ndio makubaliano yetu hayo?
Sasa mama, Zuena, tumechukua Aisha, tumechukua Mwajuma, tumefanya tukae. Sasa tena
Wewe shika adabu yako wewe. Wewe unataka kunigeuzia kibao mimi wewe? Mtoto uliokuzaa mwenyewe tena ukome nakwambia. Ninachokwambia maliza kazi nilokupa mara moja. Usinichanganye akili yangu. Umenielewa wewe? Umenisikia? Nitakufanya kitu kibaya mwanangu, sitojali kama nimekuzaa. Umenielewa? Unanielewa ninachokwambia? Au ushamuondomola yule?
ndio nilikuwa nataka niondomole.
Ushamuondomola eh? Eh? Usisubutu katika maisha yako. Usisubutu jambo la kumuondomola. Achana naye, nataka umalize kazi ndani ya siku 2 hizi, nataka ukamilishe hiyo kazi niliyokupa. Umesikia?
Kwa hiyo mama nisiondomole.
Acha upuuzi na sitaki kusikia neno kama hilo. Na usisubutu. Nini?
Sawa.
Toka nikusema. Nini? Sitaki.
Kwa ndio nisiondomole.
Mwanangu, tafadhali sitojali kama nimekuzaa. Mjinga wewe.
Naanza safari ya kumuimbia ala yangu. Ndio kwa ajili yako leo naanza kwanza hapo. Nikianza safari ya kumuimbia ala yangu, mtoto mzuri kama wewe, malaika kidolidoli mwenye sura. Unajua mke wangu ni mzuri sana.
Asante mume wangu.
Yaani pale napokusifia basi na mimi nakuwa nafurahi moyo.
Nashukuru.
Hivi mzaliwa watoto wangapi katika watoto watano?
Mimi ni mtoto wa tatu.
So kweli.
Kweli?
Maana nahisi bado mdogo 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 mdogo.
Wa tatu bwana.
Nikiangalia macho yako, kope zako, mdomo wako. Yaani kama unafanana na yule balale mzuri yule mwenye rangi tatu.
Jamani, sasa mimi unanifananisha na balaa kweli?
Si yule balale wa kizungu. Unajua kuna balale wa Kiswahili na balale wa kizungu. Balale wa kizungu unajua kwa huko wenzetu. Anaishi maisha mazuri.
Sawa mume wangu. Mimi kuna kitu nataka nikuulize. Tangu nimefika hapa kwako, usiku huwa kuna sauti naisikia mume wangu.
Kitu sauti.
Tena ni sauti ya mwanamke akiwa kwenye maumivu makali.
Sauti gani? Yaani labda sauti inasikika vipi sasa hiyo sauti?
Sauti hiyo, sauti ya ujui, yani sauti mwanamke anakuwa analalamika, yani yuko kwenye maumivu makali, yani hata sijui ni nini. Mume wangu.
Sasa sikiliza. Chai umeandaa?
Kila kitu tayari.
Basi ngoja tunywe chai mke wangu. Alafu sauti akija mama tutamuuliza, unajua mama huyu ana asili asili za mila. Inawezekana labda mizimu ya bibi yangu marehemu mama yake alikuwa anasilia watu kuona. Kwa hiyo inawezekana mkoba labda unasumbua sumbua huu wa mama, usijali. Sawa.
Inawezekana ikawa ni mambo ya mila, maanake naona ajabu nashangaa.
Basi basi jamani. Nikwambie kitu. Yaani natamani unioe.
Sasa mimi nawezaje kukuoa wakati wewe umeshanioa tayari?
Kwa sababu sifikiri kukuacha. Kwa hiyo natamani unioe ili mimi usiniache. Kweli. Ah, yemo. Kweli kiasi
Mbona tala senyewe nakata ovyo ovyo sana mke wangu.
Na ununulie vingine.
Sema kuna jambo mke wangu.
Umeanza?
Ah, nilikianza nini sasa?
Umeanza au si mbea?
Kile nikitaka kukwambia kitu mke wangu lazima useme nilianza nini? Sasa kia nikwambie jambo. Yule shemeji yako ni chawi.
Nini?
Shemeji yako yule.
Shemeji yangu gani?
Kumwenda yule. Yule mchawi yule.
Naona umekosa vitu vya kuongea, si ndio?
Nisikilize mimi, kila ninapokuambia jambo nisikilize, usiposikiliza mimi utasikiliza nani? Chawi wewe, inabidi niamini.
Mwenye uchawi umemtia mbali mume wangu.
Yaani afadhali nimekukuta. Hapa nilikuwa nataka nije shamba nikachume nyanya zangu, lakini wewe nikufuata hapa nyumbani kwako asubuhi asubuhi nitakukuta kama hivi. Hivi wewe kunyumba utakuwa lini? Na hizo tabia zako za ajabu ajabu utaziacha lini? Mimi wewe tulishakaa chini tukazungumza habari za familia yangu mimi. Kwa hiyo kuna mambo ya umbea umbea, umbea unatangazia umbea umbea, kila mtu anakujua umbea hapa kijijini. Utaacha lini umbea? Unakuwa wewe, hebu tizama. Sura inaenda utu uzima huu. Eh? Unakuwa kama tabia za kina mama bwana.
Shemeji, kwani vipi? Mbona unakuja asubuhi asubuhi unafoka, hamna salamu, vipi?
Shemeji, inaniuma sana. Tena sana. Kwa sababu huyu rafiki yangu anakuwa na tabia kama za kina mama za umbea umbea hapa kijijini. Yaani mimi sijawahi kukaa naye chini kuzungumza masuala ya familia yangu, lakini amenitangazia vitu vya ajabu vya ajabu vya ajabu. Wewe una uhakika na vitu vinavyozungumza? Una uhakika navyo?
Shemeji, basi naomba unisikilize. Naomba unisamee mimi.
Hebu badilika bwana.
Nisamee mimi shemeji, nitaongea naye. Nisamee mimi.
Kwa heshima yako shemeji, mimi acha niende. Ila ndugu yangu sasa nikwambie, hapa kijijini kuna vidimbwi vingi sana vya kuchota maji, lakini sio kila kidimbwi kinachota maji. Wewe si unachimba shimo kwa vidole? Si unachimba shimo kwa vidole? Kumbuka unajichimbia shimo nyumba yako ya maisha.
Hivi mume wangu, wewe unakuwa hivi? Hmm? Huoni kama unanitiabu mimi asubuhi asubuhi?
Ah, tena naye yule bwana.
Natokea hivi leo utanielewa.
Jamani, nikaleta au nipige tena?
Nateseka mwenzio, nateseka. Vipi mume wangu? Bibi kafanyaje?
Sitaki kabisa kuongea.
Kwa hiyo huo mkoba bibi yako ndio umefanya ushtuke kiasi hichi?
Wacha tu msumbue. Sitaki kuona bibi anatokea na nyumbani mganga, sitaki.
Sawa, pole.
Nyemo mkwangu. Ndio asubuhi. Bambo anaonekana unawaza, una mawazo gani?
Hamna, sio sana, ila kuna vitu vinanichanganya sana.
Mumeo kaenda?
Ameenda kwenye mihangaiko yake.
Vitu gani vinavyokuchanganya wewe?
Yaani tangia nimefika hapa, yaani kuna mambo yanaendelea mimi siyaelewi kabisa.
Mambo gani?
Usiku nikilala kuna sauti nakuwa naisikia ya mwanamke tena akiwa analia kwa huzuni sana. Hata jana pia nilivyokuwa nimetoka chooni nimekutana na mwanamke pale akiwa analalamika. Nimeogopa sana mamangu, sio siri.
Mtoto wewe. Umekutana na mwanamke anakulalamikia wewe. Mambo hayo yaona wewe peke yako tu. Mimi ndo mwenye mji huu, tangia marehemu mume wangu yuko hai, tangia watoto wangu nimezalia hapa hapa, kila kitu nimekuwa paka na uzee sijawahi kuyaona mambo hayo unayosema wewe. Si kweli.
Ni kweli mama, ila ninavyokuambia, yani ana ukweli. Ninachokuambia ni kweli kabisa mama. Niamini.
Mume wako amemwambia maneno?
Nimemuelezea mume wangu na yeye anachoniambia kama wewe unasema ni usijali, ni kawaida, sijui labda usingizi, lakini sio usingizi mama, nakuhakikishia kabisa ni kweli, ni kweli kabisa.
Nisikilize nikwambie. Usije ukaniletea matatizo kwenye kijiji hiki. Mimi nakwambia nimekaa hapa miaka yote, sijawahi kuona mambo kama hayo wala sijawahi kuyasikia kwenye mji wangu. Umeelewa vizuri? Watoto wangu wamekulia hapa na mpaka wameoa, mpaka wako zangu wengine nimezika. Sijawahi kuyasikia maneno kama unaoniambia. Ndio kwanza nayaona leo kwako wewe. Hasa ninachokwambia, tafadhali usiniletee mabalaa. Tena ninavyoona we mtoto wewe utakuwa mwanga wewe. Wewe sio mtu wa kawaida, utakuletea mabalaa. Si kwa kuokota wapi mwanangu kuleta hapa. Na hili nitalifanyia kazi. Nikigundua kama una mambo ya ajabu ajabu au unataka kuniletea mimi matatizo, ama zako ama zangu. Se.
Kilomo.
Ndase.
Kilomo.
Ndio. Mwanangu.
Ndio mama.
Vipi huko? Kilomo anaendeleaje?
Mama, huku hali ni mbaya. Kilomo anahitaji damu. Na ujio huu unauona hapa ni kama dharura tu mimi kuja hapa. Sasa nimekuja kukuuliza mama, umefikia wapi kuhusu hili swala?
Mimi najiona niko kwenye wakati mgumu kipindi hiki, sijawahi kupata kazi ngumu kama safari hii. Na yote yanasababisha kaka yako Kumwenda ananiletea matatizo makubwa safari hii jamani. Eh? Unajua? Kumwenda ananisumbua, hataki kabisa kunielewa, ananipiga chenga hivi. Kwani ile maiti ya mzee Ndengo vipi haijamtosheleza yule?
Mama, Tanzania haina damu mama, haina damu, haitoshelezi, haikumtosheleza kabisa.
Yule tulimlogelezea nani ugonjwa wa sikoseli ndio maana jamani. Ah, shajisahau.
Kwani mama, kaka Kumwenda anasemaje kuhusu hili swala?
Kaka yako Kumwenda anataka kuletea habari ambazo mimi hata sizielewi. Kwanza ananipiga chenga. Kawaida yake lazima akiamka asubuhi anigongee, mama umeamkaje? Tunasalimiana, tunapanga, tunapangua. Lakini safari hii ananikimbia tangia amemuoa yule mwanamke. Ananikimbia kabisa. Lakini kinachonipa mashaka, yule mwanamke ninavyomuona sio wa kawaida.
Unamaanisha nini mama mdogo? Sio kawaida kivipi?
Mwanamke yule anaonekana ni mzito, ana kichwa kigumu mwanangu.
Sasa mama mdogo, unaposema hivi nakuwa sikuelewi kwa sababu huu ujio unaona mimi nimekuja hapa leo ni kama ni dharura tu. Na sitakiwa hata kulala hapa. Natakiwa nirudi leo leo na natakiwa nirudi na damu. Sasa kuniambia na kuchanganya nakuwa sikuelewi. Kwani kaka imeelekea wapi?
Kuwezekana itawezekana, lakini kinachohitajika hapo uwezekano wa sisi wawili kukubaliana na Kumwenda. Kumwenda ananichanganya na yule mwanamke kichwa chake kigumu.
Lakini mama mdogo, ili swala Kumwenda alijua mwenyewe. Inakuwaje sasa hivi anataka kutupinga sisi?
Hapo ndio panaponishangaza. Na ndio maana nakwambia hofu yangu yule pengine kamuondomola.
Kamuondomola?
Inawezekana. Kwa nini anikimbie?
Ina maana mama kaka kumwekeza kuhusu hili swala kwamba akutakiwa kufanya kitu kama hicho.
Na mimi nilimuonya nikamwambia usisubutu, na taratibu zote anazijua.
Sikia sasa mama mdogo. Hili swala litaenda kuwa gumu na itakuwa zito sana. Mimi natakiwa leo nirudi kama nilivyokuambia. Kwa hiyo sasa nataka uniambie kaka Kumwenda ameelekea wapi ili niweze kumtafuta.
Mimi sijui hata amekwenda wapi. Mkeo nimemuuliza asubuhi, mume wako kaenda wapi? Ananiambia kaenda kwenye shughuli zake.
Kumwenda ana shughuli nyingi kijijini hapa.
Ila mamdogo, naweza nikakulaumu na wewe kwenye hili swala. Hivi Kakumwenda unashindwa vipi wewe kumcontrol kwenye hili swala, na wakati tangu mwanzo ulishaambiwa ukifika muda fulani tunatakiwa tupeleke damu ya kutosha. Ina maana yeye ulikuwa hujamshirikisha katika hili swala au alijui? Sina nilijua.
Kumwenda anajua vizuri sana kila kitu.
Kwa nini sana anajisumbua?
Hofu yangu nimekwambia yule mwanamke mzito.
Yaani mke wake amekuwa mzito.
Ndio.
Ina maana mke wa Kumwenda sasa hivi amekuwa mkubwa kuliko sisi, si ndio?
Inawezekana hiyo ana vitu vizito kwenye kichwa chake na ndio maana anaweka wakati mgumu.
Sasa mimi nataka Kakumwenda. Nikionana naye yeye atanipa majibu ya maswali yangu, lakini siwezi kuondoka bila damu.
Basi kamtafute haraka sana kwa alipo.
Haina tatizo mama.
Hivi dada, unaishije hapa na mume wako?
Kwa nini mdogo wangu, mbona unaniuliza hivi?
Yaani mpaka nimekuja kukwambia, maana yake mimi kuna fununu nimezisikia. Na sio mara ya kwanza wala sio mara ya pili. Kwamba shemeji ni mchawi.
Mimi sina uhakika na hilo unalolisema kwamba shemeji yako ni mchawi. Lakini kwa mazingira ambayo unayaona hapa, yani yanaashiria uchawi kabisa ndugu yangu. Hata usiku wa kuamkia leo niliota ndoto na sidhani kama kutakuwa na usalama katika maisha yangu. Vipi?
Kuna kitu kimepita. Dada, mimi inabidi niende. Lakini wewe inabidi uje nyumbani mkutane tufanye. La sivyo tutakupoteza. Dada, mimi ngoja niende. Ila wewe kesho nakuja nyumbani.
Nadhani taarifa mnayo ya kupotea kwa maiti, na hawa ni watu tu wafanya mchezo kwa kunijaribu mimi, lakini hawajui kama mimi na jeshi la watu 200. Yaani nyinyi kila mmoja hapo, kila mtu mmoja sasa jeshi la watu 100. Sasa kama mkuja kunijaribu mimi, nataka tuonyeshe kazi. Umeelewa? Nataka ikiwezekana leo nazika hapa, kesho nazika pale, mmoja baada ya mwingine aletwe hapa, na ikiwezekana mwingine mkimpata mleteni mzima mzima aje kutana mimi mwenyewe. Sawa sawa.
Sawa. Sawa.
Nawaita sasa. Kwa sema lindo konlaule nako atike nanga atike nanga kwa meli ndo konlaule nako atike nanga atike nanga kwa ajili ndo konlaule nako atike nanga meli ndo konlaule nako atike nanga atike nanga kwa ajili ndo konlaule nako atike nanga atike nanga.
Atike nanga, atike nanga. Atike nanga, atike nanga. Atike nanga. Atike nanga, atike nanga.
Nadhani tumeshaelewana. Iliyobakia ni kazi moja tu. Mleteni hapa mtu yoyote, mfanye utafiti.
Sawa.
Nawaamini sana vijana. Unajua ukipita barabarani watu wanakuona msichana mmoja mzuri na mrembo, kumbe hawajui kazi yako. Wangezijua kazi zao. Na siku nyingi mimi sijapata kutafuna nyeti za mwanamume. Sasa mkimpata lazima nyeti zije kwangu.
Sawa sawa sawa.
Sawa. Adie didege dimile mamti mamti kuna hizo kamsanga lafu sanga lafu yarumile mama yetu kuchungale kwa mganga kuna mtetela mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo mtetela hiyo.
Yo.
Maliza kazi.
Komedia simantayo, komedia simantayo, komedia simantayo, komedia simantayo. Shalusho shabeye, Yamejaa sinyata. Hujaumia?
Kuna nyuma.
Umeona sasa?
Kwani mama ilikuwaje?
Kila mchuma janga hula na wakwao. Yote yamesababisha kwa ubishi.
Sasa mama nimefanya nini mama?
Mkeo unajua angeniua mimi leo. Mimi leo ningekufa.
Kwa sababu mimi nimesababisha.
Msababisha ubishi wako kila siku nakuelekeza hutaki kunielewa wewe. Tulitakiwa tuyafanye mambo mapema, hayo yote yasingetokea. Yote ubishi wako na kunipa hapa. Kwa sababu gani?
Nilikwambia mama chini talaka. Naona mke wako.
Wewe hivi unajua hali ya Kilomo wewe? Na ahadi hizo zaidi kwa Kilomo unazifahamu? Hivi kwani unajitoa ufahamu mwanangu?
Sasa tafuta mke mwingine kwa lazima yule.
Bwana usiwe mbishi bwana. Jinga wewe. Unanibishabishia nini hapa na mambo yasharibika sasa hizi? Nimekwambia hivi, ufuate yote ninayokuambia mimi. Umeelewa? Sitaki unibishie. Hebu twende huku.
Hofu ya imani yangu kwa walimwengu walionizunguka, watakosana nyayo zao na kuzisifu mbio zao, angali mimi ndio kimbilio lao. Ikisikika parapanda, jua vilio vya waja utatoa jasho na machozi. Wewe ni mume wangu, lakini nasikitika unavyokuwa adui yangu. Hata wewe ni mama yangu, lakini nafurahi unavyotaka kuichukua roho yangu.
Wewe mtoto mchawi wewe. Shirikina mkubwa. Acha nini wewe umeoa mke umeoa mshirikina.
Nimekuja hapa nina shida. Maiti nilotarajia imetoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hivyo basi naomba uniongezee muda niweze kulikamilisha hili jambo. Nitakuletea damu ya kutosha ikiwezekana na nyama iliyonona.
Kilomo amekasirika na ndani ya siku 3 anahitaji damu ya Tukayo iwe imeshafika hapa.
Nitajitahidi, nitajua la kufanya. Kumwenda. Mwenyewe sio yuko ndani.
Yupo chooni nafikiri anaoga.
Sasa nisikilize.
Ngoja na kuna mtu namwahi hapo.
Nipe mkono kushoto. Mkono kushoto. Hii dawa hakikisha unatia kwenye chakula na hakikisha anakula hicho chakula. Umesikia?
Sasa bondeni. Huko kabisa. Vitu unavyovipenda hivi. Mama, yani mama hataki masiara kwa mkwewe. Vitu unavyovipenda, vitu vya ndizi. Na unajua mke wangu, siku moja nakumbuka kwamba bibi yangu aliniambiaga, ukija kuwa mwanamke hakikisha unampenda kwenye swala kama hivi la kula. Yaani yeye ndo anatakiwa umnawishi aanze kula, yeye afu unafuata wewe, ili kusudi hata kama chakula kidogo, yeye ndo ya kwanza kushiba. Na hizi ndizi hizi wewe ndo ule nyingi, mimi ni kidogo ili uwe bonge. Kwa mfano hizi ndizi zipo ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Kwa hiyo hapo katika 8 wewe unakula 6.
Wewe ndio unafanya kazi ngumu, ndio inabidi ule nyingi kuliko mimi.
Basi kula, anza kula mwanamke wangu. Mwanamke mganga. Mwanga. Siku zote pana ugumu, pana ugumu, si ataka hataki. Hili jambo lisha. Penye mwanga huonesha njia, angali ubaya wa nafsi huvuka mipaka. Naenda mbele, lakini kuna mtu ananivuta nirudi nyuma.
Acha kucheka.
Unajua wewe umefanana na bibi yangu, wala tuna maisha yake. Bibi yangu alikuwa anapenda mlenda wa mwali. Akila ule anacheka cheka tu, analemba lemba macho.
Yaani naupenda umeenda sana.
Si ndio maana kwamba mfanana naye.
Fanyeje, unajisikia raha sana.
Mimi nalijua hiyo kwa sababu hapa kijijini ni wanawake wengi wananifuata lakini na wakatalia. Alafu watu wananionea mimi wivu nilipokuwa na wewe.
Umeanza.
Ikae wewe ni njiwa, wewe ni njiwa.
Mwanangu. Nimepumzika. Upo na wewe hapo kwangu. Hadi sina harufu mbaya.
Mbona umechelewa sana?
Nilisimamishwa hapo na Biti Matunda hapo.
Ah.
Mkwe.
Nawaona. Mkwe wangu, ile mboga ushaipika? Basi ukapike wali. Sasa ukanikunjie nguo zangu zile nilizokunja ziko pale, nilizofua ziko pale kitandani mkwe wangu.
Sawa mama.
Alafu ukindi wangu niweke ndani. Uchomeke kwa juu pale jikoni. Sije nikausahau.
Haya.
Mama kachoka leo, kafanya kazi, kafuafua huku, kacheka majani huko nyuma.
Kazi kwa mtoto wa kike kuna kuchoka. Umekuchwea.
Ah, unajua natakiwa apumzike.
Tuna siku 7. Mkeo kabaki na siku hizi 3. Tunatakiwa tumtoe.
Lakini mama, tumekubaliana kwamba Mwajuma ndio wa mwisho. Tukae tena tumtoe.
Nimekwambia tumebakiza siku hizi 3. Umetaka ukutaka mkeo lazima tumtoe.
Sasa mimi siwezi ya masharti mama.
Wewe unanisikia? Hivi mimi mama yako au wewe ndio umenizaa? Eh? Nijibu. Naongea na wewe. Nitakufanya kitu kibaya, sitojali kama mwanangu nilikuzaa. Umeelewa vizuri? Hicho yani hao wanawake utawasikia tu kwa wenzio. Nitakupa dawa leo. Kaiweke chini yako. Mkeo. Sikia. Ile dawa akilalia kesho asubuhi. Unanielewa?
Pole mke wangu. Utapona.
Naumwa.
Utapona mke wangu.
Sikia usingizi.
Sio usingizi.
Nasikia na baridi sana.
Baridi. Ya, utapona mke wangu.
Vipi anaendeleaje mkeo?
Ah, mama kama ulivyomwacha. Kama sasa hivi miguu imekufa nguvu. Haiwezi kukunja wala kufanya chochote.
Ndio umemkumbatia.
Mimi nilikuwa na wazo mama, kwani tusimpeleke hospitali?
Utapona mwanangu. Sasa hivi unajisikiaje mwana? Eh?
Alafu mama, mkeo ni mjamzito.
Mimba na miezi mingapi? 3. Hivi unavyomwona wewe atazaa kweli?
Sasa kama unasema hivyo, swala la kuliko tu. Tufanye tu taratibu nyingine, lakini tulikubaliana kwamba huyu watu wanne ujue basi.
Ulikubaliana nani? Wewe kusoma ujue hata picha uone. Unahisi kama unakabwa? Moyo unakwenda mbio. Kingine ni ndio hiyo miguu. Azana tayari.
Kama una swali siku hizi mama?
Kwani hujui?
Mimi sijui kama una swali.
Nakuuliza azana tayari? Maswali mengi ya nini?
Nadhani ameziniwa muda si mrefu.
Ushachelewa. Ah, hebu ujiandae ukachane sanda. Wale wakaandae sanda, usikie? Wewe unisikii? Hujui kama mwiko huo? Nyanyuka!
Mama anatoka damu.
Damu unaona ajabu. Nyanyuka!
Mungu wangu nisamehe pale nilipokosea, niinue pale nilipojilaza. Utakaso wa nafsi yangu ni matakwa yangu mwenyewe. Ewe Mungu nisaidie. Amin.
Sasa baby, mimi huku sitoweza kwenda, sawa? Mimi nakusubiri hapa hapa sasa.
Kwa nini?
Sitaki wanione wana kijiji, wewe mke wa mtu, mimi nakuiba tu.
Basi sawa.
Sawa?
Mimi kuelewa.
Nipe mwa wangu nikae pale nikusubiri.
Mwako na wakati mwa nimeuleta mie huko.
Ah. Hayo macho ataniua mimi.
Unajua ndugu yangu tetesi, hapa kijijini kumeingia ukame wa chakula. Kwa sababu gani? Yale malengo ambayo tuliyatarajia hapo awali sisi wakulima kwamba mvua zitanyesha kwa wastani, lakini mvua zimenyesha kupitiliza kiasi.
Unajua hata ile shamba langu la viazi mimi nimejaribu kupanda panda, lakini naona kama so inavyostawi sio kama vile za siku zote ninavyokuwa shamba langu ilivyo. Kwa hiyo sasa mimi na vitu tuulizane maswali. Lazima hapa ndani yake kutakuwa kuna kitu.
Lakini hata hili tatizo la wanakijiji kufa kufa,
Hapo hapo ndio nilipokusudia uzungumze hilo hapo. Ni tatizo kubwa kwa sababu watu wakienda mtoni wanapotea. Watu wakienda kwenye kuni wanapotea. Watu wakienda shamba wanapotea. Lazima tu kuna jambo hapo. Mzee mwenzangu, hebu niambie kama unafahamu. Hata unafahamu chochote niambie. Kwa sababu pia sisi tunahusika, unajua katika hili swala. Usije katurudia.
Najua, lakini
Hebu kidogo kama una chochote niambie.
mimi kitu ambacho nakifikiria sana ni dada Dama. Yaani piga huwa garagaza, yule atakuwa kuna kitu tu kakosea.
Sio kuna kitu. Itakuwa. Yaani sio itakuwa ni hivyo.
Na huenda ikawa yenyewe kafara ya damu hajaitekeleza vile ipasavyo. Sasa tunafanyaje?
Hitimisho ni nini? Kwa sababu sisi wenyewe pia tunahusika.
Yaani
Swala ambalo mimi nilifikiria kwa haraka haraka, laiti kama ningepata muda na leo tunashukuru tu tumelizungumzia, ni kwenda kumfuata dada Dama tukamweleza ukweli.
Lakini Kumwenda si kijana mwenzetu. Tukamwambie yeye. Ili tupate ufumbuzi hili swala.
Mimi yule Kumwenda, unajua mimi sina imani naye sana kwa sababu yani mambo yake huwa yani anajificha nyuma ya mama yake. Ndio maana mimi yani sina kabisa, yani imani naye sina.
Okay, sasa nikwambie. Hili swala tutazungumza siku nyingine.
Basi haina shida.
Maana ilishakuwa ni tatizo kubwa.
Yani wewe
Tutazungumza siku nyingine. Acha mimi bwana niendelee kuweka vizuri hapa mapita yangu hapa.
naona.
Tutaongea. Haina shida basi ndugu yangu.
Basi ndugu yangu sawa.
Haya.
Mama! Mtume!
Mama, kuna nini? Mbona mimi sioni?
Kumekucha balaa kabisa huko ninakotoka, nakwambia. Nakwambia hivi watu wanazidi kufa hapa kijijini. Hivi ninavyokuambia Chazime naye kauawa. Hivi ninavyokuambia hapa tuondoke. Tutoroke mwanangu, tukiane kijiji.
Basi wewe nyumbani tukachukue nguo kwanza.
Nguo za nini mwanangu, tuondoke.
Mimi ndio maana nikakataa masharti mama bwana. Asa tunapoenda tunafika saa ngapi?
Safari bado ndefu.
Hivi unaendeleaje?
Basi jambo kidogo. Namshukuru Mungu sana. Lakini nakushukuru na wewe mke wangu. Najua Nyemo, wewe ni mwanamke wangu wa maisha. Na sikuwahi kufikiria kama wewe utakuwa msaada wangu, kwa sababu mimi nilikuwa adui kwako, nilikuwa na dhamira mbaya. Sasa leo nafsi inanisuta, ikiwa nilikuwa nataka nivuke mto na wewe ukanishika mkono ili niepukane na wanyama wakali wanaoishi katika majani. Kwa kweli nakushukuru sana. Nakushukuru.
Nimekusamehe mume wangu, nakuwa na amani, sawa? Yaani hayo yote yamepita, tugange yanayokuja. Lakini mimi nataka nisafiri niende nyumbani nikachukue mkoba wangu wa uganga rasmi.
Kwa mganga.
Na hapa pia nilipo na ujauzito.
Yaani naona kama kuna mtu ananisushia manoti ya hela hayo hayo anakuja. Nimeyakamata. Najua nimefurahi sana kwa sababu wake zangu wote kila wanaposhika ujauzito, ujauzito ulikuwa unachukuliwa na yule Kilomo. Na wao wenyewe wanachukuliwa wenyewe. Hata mke wangu ulikuwa katika safari hiyo. Nimeamini kweli penye mwanga huwa hapakosi na paliko nashi basi kila kitu huvalishwa kwake. Nashukuru sana mke wangu, na niseme kwamba ile zawadi niliyokuahidi kesho nitaitia.